Kikundi cha Mwangaza Plot Owners kimejitokeza na kumkosoa gavana wa Isiolo Abdi Guyo baada ya matamshi yake katika kanisa moja zaidi ya wiki moja iliyopita, wakidai kuwa huenda matamshi yake yakaleta uhasama. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Adan Jirma, wanachama hao wamesema kuwa matamshi ya gavana Guyo huenda yakatafsiriwa kuwa anaunga mkono upande mmoja wa wakazi, ilhali kuna kesi inayoendelea kotini. Hata hivyo, wamemuomba gavana kuwakumbatia wakazi wote na kufuata sheria na kuruhusu mahakama kuamua ni nani mwenye ardhi katika eneo la Mwangaza.
Kwa majina mimi naitwa Adan Jirma Duba, na wale tunakaa pamoja ni wenye ploti wa Mwangaza. Wamepata hii ploti kupitia ballot. Tumepewa hii ploti na Isiolo County Council. Tumekuja pamoja kwa sababu ya jambo His Excellency the Governor Isiolo alikuwa anaongea Jumapili kuhusu ploti ya Mwangaza. Isiolo kupata title 30,000 ni muhimu na ni mzuri na tunakaribisha hiyo. Governor amesema ameenda kotini kwa appeal against the ruling ya Mwangaza ambayo ilifanyika katika ELC Court Isiolo, ambaye sisi tulishinda. Amesema ame appeal. Ni mzuri kwa appeal mahali hajatosheka. Anasema wakati yeye yako kwa kiti hata kubali hiyo watu kuhamishwa, na atahakikisha atatenda haki. Ni sawa, tunakubali. Alisema watu wa ballot atawapatia alternative land. Mimi nafikiri maneno wakati yake imepita. Sisi tuko koti, tumeshinda. Yeye yako koti ya rufaa. Katika koti ya rufaa sisi tumepokea notice tatu. Notice of appeal ya Domiciano Kamenchu Maitai tumepokea through our lawyer, kupitia wakili yetu. Notice of appeal kutoka ofisi ya Attorney General tumepokea. Ya county pia civil application E028 of 2024 from Isiolo County tumepokea.
Zetu waliofurusha watu wengine pale kwa nguvu na kujenga kwa nguvu, sasa hao ndio tunaweza kukubali kwamba ni mabwenyenye, ndio waliingia katika mashamba yetu wakajenga kwa nguvu, na sisi tukiwa tunafuata mkondo wa sheria. Mimi huyu ambaye naongea nimewahi pigwa physically katika shamba langu, na mimi sijaenda kufanya malipizi. Tumeamua kufuata njia hii ya mahakama, kufuata haki yetu, na mahakama juzi imetekeleza wajibu wake, ikapitisha kwamba sisi ndio tuna haki katika ile ardhi, na ikapeana muda ya wale ndugu zetu kuondoa vilivyo vyao pale, ili nasi tuweke vyetu, kwa sababu sisi hata tulibomolewa manyumba, na baada ya hapo tumesikia kwamba wameenda kwa appeal, ambayo hiyo ni njia ya kisheria, ni sawa, lakini itakuwa ni vibaya kiongozi ambaye ni kiongozi ya sisi wote kuchukua barabara ya upande mmoja.
Kwa majina naitwa Dabaso Boru Dika. Tunaamini sheria na vile tulifuata hiyo process ya sheria, kotini ikaona ya kwamba sisi ndio wenye hiyo ardhi, ruling ikafanyika. Jambo la kushangaisha sana ni ya kwamba gavana mpendwa ambayo ni gavana wetu wa Isiolo, sisi yote ni gavana wetu, ambaye yeye ndio ungekuwa mtu ya kwanza kuhakikisha kwamba peace and order is maintained in Isiolo County, ametangaza statement ambayo ya kupiganisha wananchi, statement ambayo wale wanaishi huko, wale wame grab hiyo ardhi wakachukua na nguvu na kujenga manyumba, waliuziwa wengi wao sio watu wa Isiolo, na hiyo ni kueleza Wao ya kwamba yeye iko kwa usaidizi yao.
Hilo memba ya Mwangaza plot ambaye tumenyakuliwa, ploti ambaye tumepewa kwa sheria na ploti ambaye bila hata kupewa kwa sheria, ambaye mbeleni bani ilikuwa ardhi yetu. Wengine walikuja, hatujui wametoka wapi, ambaye ni vijana wanajihami na panga na tutaweza kupigana. Tukaogopa, tukaeleza sheria, sheria hakuna usaidizi tumepata, wao ndio walinyakua na wakajishikia wakajijengea. Baada ya hapo, mlalamishi yetu mali tunapeleka ni kwa serikali. Serikali, baba ya serikali ni wanasiasa. Wanasiasa kama sheria ambaye wanasiasa angeweza kupeana poloti kwa ambaye wanyakuzi ambaye walinyakua poloti yetu, gavana ya Isiolo ya kwanza ndio angepea hawa, na alipea na mdomo, lakini alikosa sheria ya kuwapatia kwa sababu aliwapea na mdomo, wakafanya sherehe mpaka wakatolewa kalenda ambaye gavana ya kwanza alikuwa iko juu wakati alipeana hiyo poloti, lakini bahati mbaya alishinda kupatia barua kama sisi ambaye tunamiliki.
Kadhalika wameiomba idara ya DCI kuingilia kati na kuwaomba wakazi kudumisha amani na uamuzi wa mahakama kuheshimiwa.
Ni mzuri sisi tufuate sheria na katiba. Tunaeleza gavana yetu sisi ni wapenda amani. Tumeenda kotini hata wakati ya kwanza na tunataka amani, lakini vile anasema inachochea, kuchochea si mzuri kwa sababu italeta uhasama. So hapa tunaona watu wa DCI waweze kuchunguza gavana yetu anataka nini, kwa sababu wakati ile ingine MCA ndio alikuwa anachochea akafanya baraza.
Hata hivyo, wamesisitiza wao ndio wamiliki halali wa ardhi hiyo na kuwa wataheshimu maamuzi ya mahakama. Hata hivyo, wameomba kuwa mchakato huu usiingizwe siasa.
Kwa majina anaitwa Hussein Ali Abduba, ni former chairman ya County Council ya Isiolo, wakati ambaye balloting ya Mwangaza ilikuwa inafanyika, mimi nilikuwa miongoni ya madiwani ya wakati hiyo. Mimi pia nataka kuchukua fursa hii kuungana na wenzangu chairman na members ya Plot Owners ya Mwangaza ya kwamba kitu kimoja ambaye Mheshimiwa Governor anafaa kuelewa, taasisi ya County Council ya zamani kabla ya ugatuzi kuja ni taasisi ya halali kimebuniwa kisheria, na miongoni ya shughuli zile ambaye zinafaa kufanya ni kuhakikisha kwamba wakazi wa Isiolo wanakaa wanapata ploti kwa njia halali bila dhulma yoyote. Na County Council pia yeye mwenyewe amepitia hiyo barabara ya udiwani, alikuwa kansela katika City Council ya Nairobi. Vile sheria ya Local Government Act ambaye ni Cap 265 ya zamani kabla ugatuzi ilikuwa inapeana uwezo kwa baraza la zamani la County Council. Sisi pia hapa kama Isiolo tulikuwa tunafuata hiyo mkondo ya kupeana ardhi kihalali. So historia ya mwaka 2005 wakati ballot ya Mwangaza ilifanyika ni kitu ambaye kimetendeka kabla, pengine sitasema haja, hakuwa anajua mambo ya Isiolo.
Wale already wamekuwa affected ni ukikagua hiyo register iko ofisi yako ni zaidi ya watu 1200 na kitu, na register, display ya register iko na chairman wetu. Display ya hiyo register ni hii, na a copy ya hii register iko kwa ofisi yako, refer to it, kwa sababu wewe ni mwanasiasa, ni baba yetu yote. Wewe ni baba ya wale wameenda kotini, wewe ni baba ya wale wamenyakua ardhi yetu. Wewe ingia kwa vitabu hizi na utekeleze haki.
Ardhi na plot tulizopata tulipata kwa njia halali. Kwa hivyo na Majina yetu ipo katika ofisi yake yote, register iko pale, na wale ndugu zetu waliofurusha watu wengine pale kwa nguvu na kujenga kwa nguvu, sasa hao ndio tunaweza kukubali kwamba ni mabwenyenye, ndio waliingia katika mashamba yetu wakajenga kwa nguvu, na sisi tukiwa tunafuata mkondo wa sheria. Mimi huyu ambaye naongea nimewahi pigwa physically katika shamba langu, na mimi sijaenda kufanya malipizi. Tumeamua kufuata njia hii ya mahakama, kufuata haki yetu.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.